Naam, ebana mambo vipi? Leo tupo na Feisal Salum Fei Toto, mzee wa beauty beauty. Kama unavyoona kwenye picha hapo, Feisal Salum tayari ameshaanza mazoezi pamoja na klabu yake ya Azam FC. Kwa hiyo mshikaji tayari anakipiga pale Azam FC. Kwa hiyo unyama ni mwingi sana, itikadi ziendelee, harakati kama hizo. Kwa hiyo tunampongeza sana bwana Feisal Salum kwa kujiunga na klabu ya Azam FC. Of course ni sehemu ambayo itamfavor sana, japokuwa watu wengi waliamini kwamba Feisal Salum akienda Simba Sports Club basi atakuwa na wakati bora zaidi kuliko hata akienda Azam FC. Lakini kwa upande wetu tumelichambua na tumeliangazia kwa upana, tumeona kwamba Feisal Salum kuwepo Azam FC ni faida kubwa sana, ama ana nafasi kubwa sana ya kuonesha kitu alichonacho. Awali Feisal Salum alikuwa anakipiga pale The Young Africans Sports Club ya alikuwa na washikaji kama wakina Mayele, Moloko, wakina Shua Boy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sasa anakwenda kuungana na timu mpya, anakwenda kuungana na watu wapya, anaenda kuungana na mazingira mapya ya kazi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Feisal Salum sisi kama Watanzania, mashabiki wa mpira, mashabiki wa soka, mashabiki wa Azam FC, mashabiki wa vilabu vingine, wadau wa soka, tunatarajia Feisal Salum pale Azam FC aoneshe kitu, kwa sababu mazingira aliyopo ni mazuri. Ana watu kama kina James Akaminko, ana watu kama kina Kipre Junior, ana watu kama kina Prince Mpumelelo Dube, ana watu kama wakina Tapes Evans, ana watu kama wakina Sopu. Kwa hiyo Feisal Salum ni wakati wake wa kujimwamba fai, ni wakati wake wa kuonesha kwamba yeye ni mwamba. Kwa hiyo sisi kama wadau wa soka, mashabiki wa mpira, kwa hiyo kuna kitu ambacho tunamdai Feisal Salum. Ni deni kubwa sana ambalo tunahitaji alilipe akiwa pale Azam FC, na bado ana nafasi ya kuonesha kitu ambacho anacho. Mzee wa beauty beauty, Zanzibar finest. Kwa hiyo vitu kama hivyo watu wengi sana tunatarajia kuviona kutokea kwa Feisal Salum. Feisal Salum we, sisi tunakudai, sisi wadau tunakudai.